Vipi mdo popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika channel yetu ya Selleh Media. Kuna jamaa kutoka Marekani, huyu ni mwanamuziki na anafahamika kama Chris Brown. Alikuwa na show moja pale South Africa wakati ambapo hii show ilikuwa ni sold out, yani ilikuwa na watu kibao sana na ilikuwa successful mazee, sio? Yani ilikuwa 100%, 10 over 10, 100%, mtu wangu, ukipenda tu ongeza majojo kama kawaida. So huyu jamaa baada ya kupiga tu show moja amazing pale, kuna majamaa mapromoters ambao pia waliweza kujitokeza na kumpatia ofa ya nchi fulani kutoka East Africa, na hii nchi ni Giant of East Africa. Hapa hivi nazungumzia 254, ukipenda ni Kenya, mtu wangu, sio? Na baada ya au mapromota kutoka Kenya bana kumrequest na kuleta offer ya Chris Brown akuja perform Kenya, jamaa aliweza kukataa. So hii imefika mara ya pili kwa Chris Brown kukataa ofa kutoka Kenya. Kuna mara ya kwanza ambapo ilikuwa last year, jamaa aliweza kukana na kusema haezi come Kenya, na hii ilikuwa mara ya pili, this is 2025, na jamaa pia aliweza kuitwa na mapromota wa Kenya kuja kuperform na akakataa. Na zile sababu ambazo aliweza kuzipiana pale, Chris Brown aliweza kusema Kenya bana infrastructure ama zile vitu yani anapenda sana yani environment ya show zake zenye ziufanya Kenya hawana, yani infrastructure, kind of infrastructures Kenya wako nazo yani hazifikii ile kiwango ambacho waga anahitaji ndio wafanye show. So sijui hapa hii ni diss ama hii ni nini bana, cause I remember some days back juu jamaa alikuja Kenya, mtu wangu, na alifanya tu show moja amazing ambapo alikuwa ameifanya pale Mombasa, na this time round ameonekana kwa mara ya pili ameweza kukataa show za Kenya bana, na sijui ni kweli ni kama hiyo show ya kwanza aliget kuwa disappointed na Kenya, na ndo maana siku hizi anakataa Kenya na kusema standard za Kenya hazijafikia zile standards ambazo waga anataka ndio wafanye show. Sijui mtu wangu shida iko wapi, lakini pia unaweza nipatia maoni yako pale chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako kwanza kabisa kututembelea mtu wangu, naomba take a second or two and consider subscribing. Na kama wewe ni subscriber, nashukuru sana mazee, God akubless, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.